Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian ameongea na AyoTV na millardayo.com na kuthibitisha taarifa ya kifo cha Fatuma Omar Latu, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Igunga, na dereva wake Alex, kilichotokea leo mchana wakitokea Mbeya kwenye mkutano wa ALAT Taifa, ambapo amesema miili ya marehemu itasafirishwa usiku kuelekea wilaya ya Igunga na itaagwa Igunga siku ya kesho na baadaye kusafirishwa kwenda Morogoro na Sengerema mkoani Mwanza kwa ajili ya maziko. Tumezungumza kwa simu na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian na haya ndiyo mazungumzo na AyoTV.
Kwa kweli Malongo, sisi tumepata kupokea taarifa hii ya msiba kwa masikitiko makubwa. Kweli tulikuwa naye tu Fatma juzi tu hapa kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na baada ya hapo ndio walienda wote wakurugenzi wote kule Mbeya kwenye kikao cha ALAT. Sasa walipomaliza kikao walikuwa wanaelekea sasa Dodoma kwa ajili ya kukutana na kamati ya bunge ya masuala ya nani, halmashauri serikali za mitaa na halmashauri kwa ajili ya ukaguzi kupitia mahesabu ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Sasa nasikia walivyofika njiani magari yalikuwa yamesimamishwa, lakini sasa dereva wake akawa amechomoza kama kutoka kupita kuovertake hivyo aende mbele. Sasa alipochomoza ndio naona gari zikakutana uso kwa uso na fuso. Hakika ndio hivyo wanasema kila nafsi itaonja umauti. Kwa kweli tumempoteza kijana, binti na familia yake, ni mfanyakazi wetu, mkurugenzi, alikuwa anashirikiana vizuri na wenzake pale Igunga. Na hivyo ni huzuni kwa kweli, ni msiba mkubwa. Sasa hivi tunajiandaa kwa sababu wenzake, wakurugenzi wenzake walikuwepo wote na walikuwa kwenye msafara wote, wao ndio walikuwa wametangulia. Kwa hivyo waliwahi kumsaidia mwenzao na kuhifadhi pale Inyala kituo cha afya. Na kizuri mkuu wa mkoa alipatikana kule Mbeya akatoa ushirikiano mkubwa sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Omera. Hivi sasa wanafanya taratibu za kuweza kuhifadhi na kuweka dawa mwili ili aweze kuletwa Igunga, aweze tumwage kesho na aweze kupelekwa nyumbani kwao Morogoro kwa Mahenge kwa ajili ya mazishi. Walikuwa wawili tu, yeye na dereva wake, na wote wamefariki. Alafu ni ghafla kwa sababu walikuwa na wenzake na watu wengi wakawa wamecommunicate na watu mbalimbali, akijua nakuja Dodoma nini. Kwa hivyo ghafla unajua inakuwa kidogo inaleta shock sana, inashtua. Leo hii wataanza safari siku, nadhani mpaka kesho kwenye saa 7 saa 8 atakuwa mwili utakuwa umeshafika Igunga, na tutafanya kisomo pale cha pamoja, kwa sababu tutakuwa na mashehe lakini pia na wachungaji, kwa sababu dereva wake ni Mkristo na yeye ni Muislamu, kwa sababu tutataka tuwaombee dua wote, ili dereva wake atapelekwa Sengerema nyumbani kwao kuzikwa na yeye atapelekwa Morogoro. Mkurugenzi anaitwa Fatma Latu, lakini dereva anaitwa Alex.